Wacha nione kwa mikono juu leo nakaribisha baba. Baba karibu.
Haya, haya, Marani hoye! Marani hoye! Wamama hai! Asanteni sana. Baba amerudi, mna furaha. Mara ya mwisho nilipokuja hapa nilikuja kufungua hospitali, mnakumbuka? Si mnakumbuka? Leo nimekuja kufungua soko, na mimi nina furaha sana kuona soko ya maridadi imetengenezwa hapa. Nimekwenda pale nikaona mboga zimeingia, nikaona Osuga Sergeant, nikaona Akeo, nikaona Susa. Yote pale mama akapima vizuri na nikanunua. Si ni kitu mzuri sana? Maanake najua mama wanakuwa na shida wakileta mboga kwa soko, alafu mboga haijanunuliwa, kurudi nayo hiyo mboga inaharibika, sio? Sasa nimeona pale ameweka mtambo ya baridi pale, ambaye mboga ambaye haijauzwa siku hiyo inawekwa hapo, inahifadhiwa mpaka kesho isiharibike. Sio ni kitu mzuri sana? Tena nimeona stima hapa ameweka ile ya sola, kama ile ya nini ya Ruto ile hapana kuja hapa, iko ya sola hapa tu. Sinaendelea. Hii ni maridadi sana. Furaha yangu ni kuona kama ugatuzi inafanya kazi. Manake ilikuwa ngumu sana kuleta ugatuzi. Kulikuwa na pingamizi mkali kule Bomas of Kenya tulipokuwa tunaongea mambo ya devolution. Wale ambao walikuwa hawataki ugatuzi walikuwa wengi zaidi. Wanasema ati watu wengine wataitwa ati magovernors. To govern what? Hawataki kusikia hiyo. Walikuwa wanataka wabaki na mambo yale vile ilivyokuwa. Kumbukeni, wengine sasa wamesahau. Zamani kulikuwa na rais kule Nairobi, alafu PC yako kule Kisumu, alafu DC yako kule Kisii, alafu DO iko hapa, alafu chief, alafu assistant chief, alafu ile mzee wa kijiji hiyo, si ndio? Sasa hao hiyo ukienda hata kwa ofisi ya DC ako na uniform tu na ile fimbo yake, na anaangalia wewe, ako na crown. Hakuna kati unaweza kupata huko. Hakuna pesa ndani ya ofisi ya DC. Askari ndio yuko huko pale. Akija hapa kwa baraza ya mawazee hapa ni kuja kupeana onyo. Ati tumesikia watu wengine wanatengeneza changa hapo. Hatua kali itachukuliwa na serikali. Kuna vijana sijui wanafanya maovu, wanavuta bangi. Tutawaangalia hawa vijana. Hiyo ndio kazi yake peke yake. Kuliko hakuna pesa. Accounting officer kwa kila wizara ilikuwa iko Nairobi. Iko hapa na district education officer, lakini accounting officer ni PS Nairobi. Ya health Nairobi. Ya agriculture na kila kitu ilikuwa iko Nairobi. Huyu jamaa kabla hajatumia pesa hapa mpaka andike barua aombe kibali kutoka kwa PS Nairobi. Tulisema hii inaathiri maendeleo. Ndio tukapigania mambo ya ugatuzi. Mnakumbuka Bomas of Kenya walipotoka pale wakaenda Kilifi wakaharibu ile katiba. Mnakumbuka? Alafu wakaleta sasa tupige kura ya maoni. Ikawa ndizi na chungwa. Si mnakumbuka? Chungwa ikaanguza ndizi wapi? Sio? Kama ile ya ndizi ingepita, mambo yangebaki yale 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 yale. Hamngekuwa na governor hapa kama Simba Arati. Mngekuwa hapa na DC Kisii peke yake. Ofisi ya DC kulikuwa hakuna kazi. Kazi watu wanaajiriwa kule Nairobi Public Service Commission peke yake. Sasa hapa tuko na governor hapa, tuko na mawaziri wake hapa, tuko na permanent secretary yake hapa. Watu wanaajiriwa hapa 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 Kisii. Watu wa graduate ambaye ako na degree anaajiriwa hapa. Zamani mtoto yako kama yeye ametoka university anatafuta kazi aende Nairobi. Kule ndio kazi ilikuwa peke yake. Tunaona haya? Si ni maendeleo mazuri? Hiyo ndio mimi nilikuwa napigania.
Sisi tukatofautiana na Kibaki juu ya hiyo mambo ya katiba. Lakini tukapigana mpaka baadaye hiyo katiba ikakuja. Sasa kuna gavana mnachagua nyinyi wenyewe na MCAs mnawachagua nyinyi, sio? Sivyo? Tunasema kama mtu amechaguliwa, kama yeye alichaguliwa, kama Simba alichaguliwa na ODM, hata huyo nani Kibagendi amechaguliwa na ODM, ako na kandarasi ya ODM kwa miaka 5, abaki ndani ya ODM. Akitaka kubadilisha nia aende ng'ambo ile nyingine, kama yeye ameshikwa na usharati, umalaya, anaona ng'ambo ile ni mzuri zaidi, arudi kwa wananchi kwa kura, ajiuzulu, arudishe ile tikiti ya ODM, aende achukue ile ya UDA, turudi naye kwa kiwanja. Sio ni sawa sawa? Sio ni sawa sawa? Hiyo ndio tulisema, na hiyo ndio iko katika ile ripoti ambayo iko kule mbele ya bunge, ambayo tunataka ipitishwe ili ianze kufanya kazi. Sasa sisi tumesema tunataka watu wetu wote waungane wawe kama kitu kimoja. Nilirudi hapa juzi kuzindua mpango ya watu kujisajili kama wanachama wa chama chetu cha OD, sivyo? Ni kwa watu wa ODM. Kuna watu wa ODM hapa? Wapi watu wa ODM? Nione mkono hapa. Simba ndio naibu wa chairman wa ODM wa kitaifa. Oparanya yule ni deputy leader ya chama cha ODM ya kitaifa. Tunataka chama cha ODM iwe na nguvu zaidi. Nataka vijana waingie ndani ya ODM, wakina mama waingie kwa ODM kwa fujo. Vijana ndio nguvu ya chama. Wamama ndio maua ya chama. Maua ambayo inafanya nyuki inakuja, alafu asali inatengeneza inatengenezeka ndani ya chama. Ili chama chetu cha ODM iwe na nguvu zaidi. Sivyo? Sasa sisi tumesema tukianzia mwezi ujao, mwezi wa Aprili, tutafanya uchaguzi wa chama kule mashinani, kule kwa polling station tutakuwa na uchaguzi pale, watu wote wataingia pale. Kutoka hapo wanakwenda kwa wodi, kwa wodi wanaenda kwa sub county, yani constituency. Kutoka pale wanakwenda kwa county, halafu baadaye wanakwenda mpaka kule Nairobi. Sawa sawa? Sawa sawa? Sasa mimi niko na nyinyi. Baba haendi mahali. Sawa sawa? Nikienda Addis Ababa hapa ni saa 2 tu na ndege. Nalala hapa Kisii, asubuhi natoka na ndege, saa 4 nimefika kule, nafanya kazi. Siku Friday mimi narudi. Sasa si mimi niko hapa. Na mkinitaka kwa kazi ile nyingine yote mimi niko. Nasema hiyo ikae kwanza, mimi nitakuja kufanya hii ya wananchi. Sawa sawa? Na tunataka tutembee pamoja na tuunganishe bara ya Afrika na vile vile nchi yetu ya Kenya mpaka iendelee mbele. Yale ambayo tulikuwa tunasema tutafanya mpaka tufanye. Na itafanyika. Sawa sawa? Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Sasa mimi niko sawa namna hiyo. Juzi mimi nilikutana na Ruto na Museveni. Nilienda kutafuta kura ya Museveni. Sawa sawa? Ruto vile vile akaja pale, alikuwa vile vile na shughuli pale. Akutana na yeye. Nikamwambia hata wewe nataka kura yako. Wakakubali yeye na Museveni ya kwamba watanipiga mimi kura. Museveni amesema yeye mwenyewe ndiye atapropose mimi. Sawa sawa? Sasa mimi wiki ijayo hii mimi naenda kuonana na Kagame. Kagame vile vile nataka aingie ndani. Mama Suluhu tayari amesema ako tayari atanipiga mimi kura. Sasa Bwana Salva Kiir amekubali. Sasa hii bara hii yote Afrika Mashariki yote nataka kufyeka. Sawa sawa? Alafu naenda kule kusini. Juzi nimekuwa na ule na Ramaphosa amesema ndio ndio ndio. Sawa? Tshisekedi amesema ndio ndio ndio. Sawa sawa? Sasa mimi naona yule ambaye atatoka tutamanyana naye tu kwa kiwanja.
Akiniangusha sawa sawa. Sawa sawa. Mnataka niendelee? Baba endelee siendelee? Ndipo nasema baba endelee, ndio ni mkono hapa. Asanteni sana sana, Mungu awabariki.
Aya. Aya, aya. Mulinomo goko. Baba, tunataka kusema kwamba sisi tunakubariki, tunasema kwamba enda mbele, na tunashukuru Mheshimiwa Ruto kwa sababu ya kukubali kushika wewe na kukupea kura yake kama mwana Kenya halisi. Mheshimiwa Senator wetu nasikia alikuwa njiani anakuja, yawezekana kwamba asitupate hapa Mheshimiwa Onyonka, lakini tunakwenda Magena kufungua soko nyingine kama hii. Kwa hivyo aba wananchi ba minto ntaitemba sabe mwensi.